Ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Wengi wetu tayari tunafahamu maana ya ufunuo wa Roho katika maneno, na wengi wetu tunafahamu umuhimu wa kuwa na ufunuo wa Roho katika kulielewa neno la Mungu. Yesu Kristo aliwauliza wanafunzi wake, ninyi mwaninena ya kuwa mimi ni nani? Kule mitaani wananena mimi kuwa ni nani? Na kila mmoja akawa na jibu lake. Hawa wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, hawa wanasema wewe ni fulani. Na ninyi, akawageukia wanafunzi wake akawaambia, na ninyi mwaninena ya kuwa mimi ni nani? Tena pamoja sasa tujikumbushe katika Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 13 mpaka mstari wa 17. Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 13 mpaka mstari wa 17 tunasoma. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Yaani Yesu Kristo. Watu hunena kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Watu hawa walichunguza maandiko wakayatafakari, huyu Kristo ni nani? Huyu Yesu Kristo anayemuona na kumsikia na kuyaona matendo anayofanya ni nani? Pamoja na wote kusoma maandiko yale yale, kila mmoja akaja na jibu lake mwenyewe. Kila mmoja akaja na hitimisho lake lililo tofauti na mwenzake. Wengine wakasema huyo ni Yohana Mbatizaji, maana yake aliyekufa na kufufuka. Wengine ni Eliya, wengine ni Yeremia, na wengine wakasema ni mmojawapo wa manabii. Akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Wengine wamesema mimi ni Yohana Mbatizaji, wengine wamesema mimi ni Eliya, Wengine wamesema mimi ni Yeremia au mmojawapo wa manabii. Lakini wewe tofauti na hao wengine umepata tafsiri sahihi ya maandiko. Umenifahamu mimi ni nani kwa uhalisi wake. Na damu na nyama havikukufunulia hili. Ndugu zangu, ni muhimu kukumbuka wakati wote, hatuwezi kuielewa Biblia kwa akili zetu. Akili zinaweza kutupa tafsiri nyingine tofauti kabisa, na hata tukajikuta tunayapotosha maandiko, tukatoka katika mstari, tukatoka katika kweli. Shetani naye hutumia maandiko kuwapotosha wengi. Anakuja na tafsiri zake mwenyewe zilizo kinyume na kweli halisi ya maandiko. Kila imani ya ukengeufu imetokana na tafsiri iliyopotofu ya maandiko. Tumekuwa tukijifunza tena na tena kwamba hata kule Marekani, kule Ulaya, baadhi ya hawa wanaojiita wachungaji wanaofungisha ndoa za wanaume kwa wanaume au wanawake kwa wanawake, nao wanatumia maandiko, wananukuu maandiko, lakini wanayapotosha, wanayatafsiri isivyo. Wanasema hapo mwanzo Mungu alipomuumba Adamu alisema, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Andiko hilo ni kweli, liko katika maandiko, lakini tafsiri yao wanasema msaidizi wa kufanana na mwanaume lazima awe na yeye mwanaume, au na viungo vinavyofanana na yeye. Mwanamke hafanani katika ukamilifu na mwanaume kwa sababu wana viungo vilivyo tofauti, wana viungo vingine vilivyo tofauti. Kwa hiyo msaidizi wa mwanaume wa kufanana naye ni mwanaume mwenzake, wanasema, na msaidizi wa kufanana na mwanamke ni mwanamke mwenzake. Kwa tafsiri hiyo iliyopotofu, wanafungisha ndoa hizo za wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, na kila namna ya imani za ukengeufu zimetokana na upotoshaji wa maandiko. Sasa, ili tuielewe tafsiri sahihi ya maandiko, damu na nyama haviwezi kutufunulia tafsiri hiyo. Manake tukisoma kitabu hiki kama tunavyoweza kusoma vitabu vya historia au vya jiografia au vya elimu yoyote ya duniani, tutatoka bure, Tutaishia kuwa na tafsiri zilizo potofu. Tutaishia katika imani za ukengeufu. Yesu Kristo akamwambia Petro, damu na nyama havikukufunulia hilo, ila Baba yangu wa mbinguni ndiye aliyekupa ufunuo huo, kwamba mimi ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwamba mimi ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ufunuo huo umetoka kwa Baba. Na Paulo mtume sasa, yeye ambaye anasema kwa wingi wa mafunuo aliyokuwa nayo, ili asijivune kupita kiasi, kutokana na wingi wa mafunuo aliyokuwa nayo, aliachiwa mjumbe wa Shetani ili ampige asije akajivuna kupita kiasi. Katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya Wakorintho wa kwanza sura ile Wakorintho wa kwanza ni Wakorintho wa pili, sio Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa pili sura ya 12. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 7. Wakorintho wa pili 12:7 tunasoma, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo. Angalia maneno hayo kwa makini. Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo hayo. Alikuwa na wingi wa mafunuo aliyopewa. Paulo mtume alikuwa na wingi wa mafunuo aliyopewa, na kutokana na wingi wa mafunuo aliyopewa anafafanua sasa kwamba neno la Mungu hatuwezi kulielewa kwa namna tu ya kibinadamu kama masomo mengine. Sasa anasema katika Wakorintho wa kwanza, sasa Wakorintho wa kwanza sura ile ya pili, Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza, sio Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 10 tunasoma mpaka mstari ule wa 13. Itakuwa vyema kusoma mpaka mstari ule wa 15. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 10 tusome mpaka mstari wa 15. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Angalia maneno hayo sasa. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Ili tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu au tuliyopewa na Mungu katika neno lake, tunatakiwa kufunuliwa kwa Roho. Nayo toyanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, ndiyo nayo toyanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na nani? Na Roho. Yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Maana yake tukiyatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Mwanadamu wa tabia ya asili, yani mwanadamu wa kawaida, yeye anatumia akili tu katika kulielewa neno la Mungu, na namna hiyo hawezi kulifahamu kwa sababu linatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Mstari wa 15, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote. Unaona? Kwa hiyo neno hili linafundishwa na Roho, na kwa ufunuo wa Roho yako mambo ambayo yanaweza yakawa yanaonekana ni mafumbo, yakawa hayaeleweki vizuri. Neno la Mungu linafananishwa na hazina iliyositirika, iliyofichika, kwa namna ile ile madini ambavyo yanavyopatikana chini sana ardhini, vitu vya thamani kama madini, mpaka mtu achimbe chini sana ndipo anapoweza kuyapata. Na kwa namna hiyo neno la Mungu sasa linafananishwa na hazina iliyositirika au iliyofichika kwa lugha nyepesi. Katika Mathayo sasa, sura ile ya Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 44. Mathayo 13 mstari wa 44 tunasoma tena: ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Hapa tena linazungumziwa neno la ufalme wa Mungu, neno la ufalme wa mbinguni. Ili nalo limefananishwa na hazina iliyofichika, iliyositirika, kwa namna ile ya madini yalivyo chini sana ardhi. Sasa Kwa maana hiyo hiyo, yako mafundisho mengine ambayo tunaweza tusielewe kwa kusoma tu hivi, na ikahitajika ufunuo wa Roho ili kuyaelewa kwa undani wake. Paulo mtume sasa, Mungu alimpa wingi wa mafunuo katika neno lake, na akaweza kufafanua mambo kadha wa kadha yaliyokuwa magumu nyakati zile. Kwa mfano, watu walitaka kuelewa vizuri sana nyakati zile kwamba je, imekuwaje mataifa waonao watu wasio Wayahudi kuingizwa katika mpango wa wokovu, kwa sababu Kristo hakutumwa kwa kondoo, alitumwa kwa kondoo aliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa mataifa wanao wameingiaje katika mpango wa wokovu? Sasa katika nyaraka zake anafafanua kwa kina kwa namna nyingi mbalimbali jinsi wokovu katika mpango wa Mungu ulivyowafikiria mataifa, na utaona katika moja ya yale ambayo anaelezea akifafanua juu ya hilo, anazungumza mambo mengi katika Warumi kufafanua juu ya hilo. Hatuna muda kuangalia hayo yote kwa sababu sio kusudi la somo letu, lakini kwa sehemu anazungumzia katika sura ile ya 11, anazungumzia mambo mengi juu ya hilo, na katika mstari wa 30 mpaka 32 anasema, kwa maana kama ninyi zamani mlivyomwasi Mungu, lakini sasa mmepata rehema kwa kuasi kwao, kadhalika na hao wameasi sasa, ili kwa kupata rehema kwenu wao nao wapate rehema. Maana Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi, ili awarehemu wote. Sio tu katika Warumi sura hii anapofafanua hayo, katika Waefeso anazungumzia juu ya kiambaza kilichobomolewa, na sehemu nyingine anazungumza mengi yanayofanana na hayo. Katika Waefeso sura ile ya pili, mfano anazungumza katika mstari ule wa Waefeso sura ile ya pili mstari wa 11, labda tusome mpaka mstari ule wa Waefeso sura ile ya pili Mstari ule wa 11, labda tusome mpaka 18. Mistari ya namna hii ni mingi katika nyaraka zake, akifafanua juu ya mataifa wale wasio Wayahudi kuingizwa katika mpango wa Mungu wa wokovu. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye kisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndio sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja. Utaona kama ni mwanafunzi wa Biblia, yatakuwepo maandiko mengi anayofafanua tena na tena juu ya mpango wa Mungu wa wokovu kwa mataifa, kwa wale wasio Wayahudi. Lakini yalikuwepo mambo mengine vile vile yaliyozoeleka nyakati zile ambayo yaliwapa shida watu wa nyakati hizo, yaliyotaka ufunuo wa Roho katika kuyafafanua. Na Paulo mtume sasa alipewa wingi wa mafunuo, ambayo kwa hayo mafunuo aliweza kufundisha vizuri na kuleta ufafanuzi nyakati hizo za kanisa la kwanza. Kwa mfano, walizoea nyakati hizo kutoa sadaka za wanyama mbalimbali, ng'ombe, mbuzi na kadhalika, na damu yao ilipomwagika walijua wangeweza kupata ondoleo la dhambi. Sasa wakaelezwa kwamba hakuna haja tena ya kutoa sadaka za wanyama. Ilihitaji ufunuo wa Roho kuweza kuingia ndani sana katika maandiko ili kulifafanua hilo pia. Na utaona huyu aliyepewa wingi wa mafunuo sasa, mafunuo ya Roho, anafundisha tena na tena kwa ufunuo huo, akifafanua kwa nini sasa hatuwezi kutoa sadaka hizo tena. Utaona katika Waebrania kwa mfano, katika sura ile ya 9, Waebrania sura ile ya 9 mstari wa, tuseme sura nzima hii inaelezea jinsi mambo yale ya zamani hizo za Agano la Kale yalivyokuwa mfano tu wa yale mema yatakayokuja baadaye. Na Anaeleza kwa undani sana kwa mafunuo aliyopewa katika sura ile ya 9. Tuna muda wa kusoma mistari yote hiyo, lakini sura nzima anatoa utangulizi wa ufafanuzi huo. Baada ya hapo, katika sura ile ya 10 ya Waebrania anazidi kufafanua. Hatuna muda wa kusoma mistari yote tena katika sura hiyo, lakini tukianzia mstari wa kwanza kwa kurukaruka, tunaweza kupata ufafanuzi fulani ukatupa picha ya kile alichokuwa anakifundisha. Basi Torati, Waebrania 10 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, ameeleza juu ya kivuli hicho katika sura iliyotangulia 9. Sasa anasema basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo anazungumzia maandiko yaliyoko katika Agano la Kale. Mstari wa 8 anaendelea hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Na Roho Mtakatifu naye atushuhudia, kwa maana baada ya kusema, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli. Unaona, alikuwa anachukua muda kufafanua. Utaona katika Waebrania kwa msingi huo anatoa ufafanuzi juu ya agano tofauti, agano jipya na agano la kale. Agano jipya lenye ahadi zilizo bora zaidi, agano jipya lenye huduma iliyo bora zaidi na kadhalika. Hayo yote yalihitaji ufunuo wa Roho kuyaelewa kwa undani na kuyafafanua, ili kanisa la wakati ule ambalo lilikuwa na maswali kadha wa kadha liweze kuelewa na kusimama katika mstari wa kweli. Utaona wakati walipokuwa wanakwenda kuhubiri, kwa mfano, walikutana na maswali, na Paulo mtume nyakati hizo Aliyaleta maswali kwa wazee Yerusalemu, na ikabidi waketi ili kuangalia majibu yake. Labda tujikumbushe jua hilo kule nyuma katika Matendo ya Mitume sura ile ya 15. Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa pili. Matendo 15:1 mpaka 2. Wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Ni watu wako ndani ya kanisa hilo hilo la kwanza, lakini ndio wanaleta mafundisho haya nyakati hizo. Wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Unaona, ndani ya kanisa kwa msingi huo wanaweza wale kule wakawa wanafundisha hivi na wale wakafundisha hivi juu ya swala moja hilo hilo, na inahitaji ufunuo wa Roho sasa kuweza kuelewa undani au kweli ulio halisi. Sasa Paulo mtume baadaye alikuja kupata mafunuo mengi ya Roho, na ndio maana utaona Roho Mtakatifu anamtumia kuandika zaidi ya nusu ya Agano Jipya, na mengi aliyoandika sasa yanatoa ufafanuzi wa mambo mengi kutokana na ufunuo wa Roho aliopewa, kutokana na hekima aliyopewa na mafunuo mengi ya Roho. Na hata wale waliomtangulia waliokuwa pamoja na Yesu, akina Petro na wengine, wakakiri kwamba alipokea kitu cha ziada, alikuwa na kitu cha ziada alichokipokea kutoka juu kwa faida ya kanisa. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya 3 mstari wa 15 mpaka 16. Huyu ni mtume Petro mwenyewe anazungumza sasa. Waraka wa pili wa Petro 3:15 mpaka 16, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, yani ni vigumu kuyaelewa kwa namna tu ya akili, kwa namna tu ya kama mtu anayaendea tu kimwili. Na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile huyapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Unaona, kwa sababu hiyo tunahitaji ufunuo wa Roho ili kuelewa mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza kuacha maswali tunapokuwa tunasoma maandiko, na yakasababisha wale wanafundisha hivi na wale wanafundisha hivi. Wale wanasema zaka si swala la Agano Jipya, Ni swala la Agano la Kale, ni zaka, ni mambo ambayo yaliisha katika Agano la Kale. Sasa inahitaji ufunuo wa Roho kujibu swali kama hilo, ili tupate kujua kweli halisi ni nini. Wengine watachukua maandiko na kusema tunaweza tukavaa vyovyote tu kwa sababu tuko huru, hatufungwi na sheria. Nyakati hizi za Agano Jipya hatuko kwenye kongwa lolote, hatuko katika kongwa la sheria. Na wanaweza wakaja na maandiko vile vile hawa na wakafundisha hivyo, na ukiwasikia unaweza kuona kama kuna kitu fulani cha msingi wanachokizungumzia, na bila ufunuo wa Roho ni rahisi kukengeuka na kuuacha mstari, kwa sababu watatumia maandiko wao vile vile katika kujenga hoja zao. Kwa mfano, watatumia andiko wakisema, alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Na hilo andiko lipo, alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Watatumia kwa mfano Wakorintho, watatumia mstari huo ambao unatoka katika Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17, Wakorintho wa pili 3:17. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Ndiyo. Na watakuja watatumia andiko jingine wakizungumzia juu ya kongwa, wakizungumzia juu ya hatuko katika kongwa. Sasa watataja kwa mfano Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 4. Wagalatia 5:4, mmetengwa na Kristo, ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Kwamba sasa hivi tuko katika neema, tuko katika kipindi cha neema, hatuko katika kipindi cha sheria. Naona sasa inahitaji ufunuo wa Roho kuweza kuyapambanua haya na kuweza kufahamu kweli halisi ni ipi. Hapa kuna swali. Je, tusipotahiriwa sawa na desturi ya Musa tuweze kuokoka? Tunahitaji ufafanuzi. Ufafanuzi ule unaweza kutolewa tu na walimu pale wanapokuwa wamepata ufunuo wa Roho. Je, hatuko kweli katika chini ya sheria nyakati hizi tulizo nazo? Tuko chini ya sheria, kwa sababu Wagalatia kwa mfano, Wagalatia sura ile ya 6, huo ndio hiyo sasa ndio kweli, na hii kweli ya namna hii inahitaji ufunuo wa Roho kuweza kuifahamu. Wagalatia sura ile ya 6, Wagalatia sura ile ya 6 mstari ule wa 2. Wagalatia 6:2, mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Unaona, tukiona mahali fulani kama maandiko yanapingana, andiko haliwezi kupingana. Tatizo haliko kwenye andiko, tatizo liko kwetu sisi. Ndio hatuna ufahamu wa ile kweli Ile tafsiri ya kweli, na inahitaji ufunuo wa Roho katika kuifahamu. Hapa inasema tunatakiwa kuitimiza hivyo sheria ya nani? Ya Kristo. Unaona? Kwa hiyo sehemu inaposema tumetengwa sisi tunataka kuhesabiwa haki kwa sheria na maandiko mengine yanayoambatana, tukiyatumia hayo kuhalalisha kwamba hatuko chini ya sheria leo, tutakuwa tumekengeuka. Kuna sheria ya Musa na tena kuna sheria ya Kristo. Kwa sasa kufahamu hivyo kunahitaji ufunuo wa Roho. Leo hatuko chini ya sheria ya Musa, lakini baada ya kutolewa katika chini ya, katika kongwa la sheria ya Musa, sasa tumewekwa chini ya sheria ya Kristo. Katika Waebrania sasa, Waebrania sura ile ya Waebrania, mtume huyo Paulo sasa anazungumzia juu ya sheria ya Musa. Hapa amezungumza juu ya sheria ya Kristo katika Wagalatia. Sasa katika Waebrania anazungumzia juu ya sheria ya Musa. Waebrania 10 sasa mstari ule wa 28. Mtu aliyedharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Unaona, hapa anazungumzia sheria ya Musa. Katika Wagalatia tumeona juu ya sheria ya Kristo. Kwa hiyo hatuko chini ya sheria ya Musa leo, lakini tuko chini ya sheria ya Kristo. Na ndio maana Yesu Kristo alisema imenenwa katika Torati, lakini mimi nawaambia. Katika Mathayo sura ile ya 5, Mathayo sura ile ya 5 sasa Yesu Kristo anazungumza hivyo tena na tena katika mstari ule wa tangu mstari ule wa 21 mpaka mstari ule wa 48, utaona Yesu Kristo anazungumza tena na tena mafundisho hayo. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua itampasa hukumu, bali mimi nawaambieni. Mmesikia katika Torati, lakini mimi nawaambieni. Mstari wa 27 kuendelea, mmesikia kwamba imenenwa usizini. Hiyo ni sheria ya Musa, usizini. Lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye na amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Hiyo ndio sheria ya Kristo, imekazwa zaidi kuliko ile sheria ya Musa. Mstari wa 38 kuendelea, umesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia. Naona sheria ya Musa, jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia, yani Kristo, msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzia na la pili. Imekazwa zaidi, na hii ndio sheria ya Kristo. Unaona, tuko huru. Maana yake nini? Tuko huru si kwamba tunaweza tu tukafanya chochote tunataka kufanya, hakuna sheria zinazotuongoza leo nyakati za neema. Hapana, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yesu akasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, na mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Akasema hivyo katika Yohana sura 8. Katika dhambi tulikuwa watumwa wa dhambi, lakini tulivyokutana na Yesu Kristo alivyotuokoa, alituweka huru mbali na dhambi. Unaona? Kwa hiyo uhuru unaozungumzwa, palipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Sio uhuru wa kufanya chochote unachotaka kufanya, hapana. Ni uhuru ulio mbali na dhambi ambao unatajwa na Paulo mtume huyo huyo katika Warumi sura ya 6. Warumi sura ile ya 6. Warumi sura ile ya 6 mstari wa Warumi sura ile ya 6 mstari wa 17 mpaka mstari wa 18, halafu mstari wa 22. Warumi sura ya 6 mstari wa 17 mpaka mstari wa 18, halafu mstari wa itakuwa vema kusoma mstari wa 20 tena, halafu mstari wa 22. Warumi 6 17 mpaka 18, halafu 20, halafu 22. Lakini Mungu anashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mliitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake, yani Injili. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na nini? Na dhambi. Tuliwekwa huru mbali na nini? Na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Mstari wa 20. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Huru mbali na haki. Mtu anaamua nataka kuvuta sigara, anavuta sigara, naye huyo yuko huru, lakini ni uhuru mbali na haki. Nataka kunywa pombe, na kunywa pombe, anafanya chochote anataka kufanya. Nataka kuua, anaua. Huo ni uhuru mbali na nini? Na haki. Lakini wakati huo ni mtumwa wa dhambi. Mstari wa 22. Lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanya watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Unaona, sasa tunawekwa huru na kuwa mbali na dhambi. Sasa hatuwezi kufanya chochote tu kile tunachotaka kufanya kwa kisingizio cha kwamba tuko huru. Hapana, bado tuko chini ya sheria ya Kristo na tunawajibika kwa sheria ya Kristo. Na kimsingi kila atendaye dhambi, waraka wa kwanza Yohana 3:4, afanya uasi, na uasi wenyewe unaotajwa hapa ni uasi wa sheria. Katika tafsiri ya King James Version ya Biblia, waraka wa kwanza Yohana 3:4, kila atendaye dhambi afanya uasi. Uasi hapo unazungumzia uasi wa sheria. For sin is the transgression of the law. For sin is the transgression of the law. Kwa kuwa dhambi ni uasi wa sheria. Sasa kuelewa na kupata ufafanuzi huo inataka ufunuo wa Roho. Sasa hivi kuna mafundisho yamezagaa duniani juu ya neema ambayo yamefanya kanisa, baadhi ya watu wanaosema wameokoka kule Marekani kufanya chochote tu wanachofanya, kwamba tuko chini ya neema, kazi yote ilikwisha msalabani. Hatuhesabiwi haki kwa lolote tunalofanya sisi, hatuhesabiwi haki kwa matendo yote ya sheria, hatuhesabiwi haki kwa chochote tunachokifanya sisi, tunahesabia haki kwa kazi aliyoifanya Kristo. Na wanatafsiri hiyo kusema kwa maana hiyo tunaweza kufanya chochote tu kile tunachotaka kufanya. Matokeo yake kanisa limeingia katika ukengeufu kwa mafundisho ya hayo ya neema. Neema kweli.
Lakini hiyo neema iliyofunuliwa katika Tito anasema yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa haki, tupate kuishi kwa kiasi katika ulimwengu wa sasa, tupate kuishi kwa kiasi, kwa utauwa katika ulimwengu wa sasa. Hiyo neema inatufundisha kukataa ubaya, kukataa uovu. Na sasa inahitaji ufunuo wa Roho kuweza kupambanua, hasa nyakati za mwisho ni mbaya sana, sababu nyakati za mwisho roho zimeshuka zidanganyazo, yameshuka mafundisho ya mashetani ambayo yanalenga kuwafanya watu waweze tu wajiite wameokoka, lakini wanafanya yote tu ambayo wanaweza kufanya mataifa, na kusio na tofauti kati yao na mataifa, na kwa kutumia maandiko. Unaona, kwa maana hiyo nimezunguka katika makanisa mengi kule Ulaya na Marekani na mpaka Australia. Utaona kuna kuwa na vitu vya ajabu sana. Unakuta kwaya kubwa sana ya kanisa kubwa sana, wanakwaya wanavuta bangi tu, wanakula madawa ya kulevya kawaida tu, kuvuta sigara ni kawaida tu. Na natembea katika makanisa kadha wa kadha kule Australia, unakuta kwenye parking kule nje, wakati sehemu ambapo magari yanapaki, unakuwa na vibao ambavyo vinaelekeza, kunakuwa na vibao ambavyo vinaelekeza kwamba hapa watu wanaweza kuvuta sigara, hapa watu wanaweza kufanya vitu vya ajabu ajabu kama hivyo. Mwaka 1998 tulikuwa katika, mimi na mke wangu tulikuwa katika kongamano la watumishi wa Mungu kutoka kila mahali duniani ambalo lilifanyika kule Pretoria, Afrika Kusini. Hapa wako watumishi wa Mungu ambao wamekusanyika kutoka duniani kote, wako katika kongamano kutafakari jinsi ya kuimaliza kazi ya kuhubiri Injili kote duniani. Wako watu hapa ambao ni walimu wa neno la Mungu, ni wahubiri wa neno la Mungu, lakini huwezi kuamini kile kilichokuwepo pale katika kongamano lile. Wakati mmoja tuko katika kipindi cha somo fulani. Kabla ya somo lile, mtumishi mmoja wa Mungu akatangaza kwenye madhabahu akasema, kule toilet, kule msalani kumejaa sana moshi wa sigara. Kwa hiyo wale wavutaji inabidi tuwe makini ili tuweze kuangalia na wengine wasiovuta. Hili ni tangazo linatangazwa kwa watumishi wa Mungu wamekusanyika kote duniani. Endeleeni kuvuta, lakini muangalie na wale wasiovuta, maana moshi umezidi sana huko.
Moshi wa sigara. Uzinzi ndio usizungumze. Mtumishi mmoja wa Mungu ananiambia, maana wengi hawakuja na wake zao, wanazunguka zunguka tu wanafanya vitu vya ajabu ajabu vya uchafu. Ananiambia, yani wewe kila mahali uko na mke wako. Yani wewe mimi sijaona mtu namna hiyo kama wewe. Hajaona. Yani kwake ni kawaida kwamba mtu atamwacha mke wake ataenda kuparamia wanawake wengine, lakini hao ni watumishi, wanafundisha. Sasa wanafundisha nini? Kila mmoja anafundisha ya kwake. Unaona? Matokeo yake kanisa nyakati za mwisho linakuwa vuguvugu kutokana na mafundisho linayoyapokea. Sasa inahitaji ufunuo wa Roho ili kuifahamu tafsiri halisi ya maandiko, kwa sababu maandiko hayatafsiriwi vile mtu anavyotaka. Hapana. Maandiko hayatafsiriwi vile mtu anavyofurahia tu kutafsiri. Hapana. Lakini kuna tafsiri halisi ambayo ndio kweli. Katika waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko. Unabii kimsingi ni maneno ya Mungu, neno linalotoka, neno tunaliita neno la Mungu, neno linalotoka katika kinywa cha Mungu ndilo linaloitwa neno la unabii. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Neno la Mungu halitakiwi kufasiriwa au kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii, yani neno la Mungu, haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Na kama walinena yanayotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu, sisi nasi tunahitaji ufunuo wa Roho ili tutafsiri neno vile ambavyo ndio sawa. Katika Kiingereza wanasema rightly dividing the word of God, ili tuweze kufasiri neno la Mungu kwa namna iliyo halali, kwa namna iliyo kweli. Tunahitaji ufunuo wa Roho wa Mungu. Ufunuo wa Roho sasa ndio utaweza kuyapambanua yote. Na uzuri wake, kama mtu anafundisha kwa ufunuo, ataweza kuchukua hoja ile na hoja ile na hoja ile na hoja ile na yote yale yote mafundisho yasiyo katika mstari yakavunjwa vunjwa na kubomolewa kwa neno lile lile la Mungu, na ikaonyeshwa ile kweli halisi ni ipi, na hata wale wanaosikia kama kweli wana Roho wa Mungu ndani yao, wanaposikia ule ufafanuzi unaotokana na ufunuo wa Roho wa Mungu, yale mafuta ndani yao yatawafundisha ndani yao kwamba hii ndiyo sawa sawa.
Hii ndiyo kweli, na watakuwa tayari kuyatupilia mbali yale walioyafahamu mwanzo. Katika waraka wa kwanza Yohana sura ile ya waraka wa kwanza Yohana sura ile ya pili mstari ule wa 26. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya pili mstari wa 26 mpaka mstari ule wa 27. Waraka wa kwanza Yohana 2 mstari ule wa 26 mpaka 27. Nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Aha. Watu wale wanaotaka kuwapoteza, na nyakati hizi watakuwa wengi sana, kwa sababu wakati wa mwisho na ile roho ya mpinga Kristo imekwisha kumwagwa. Ndio yanazungumzia mstari wa 18, labda tuanzie pale, itakuwa vizuri zaidi. Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo tunajua kuwa ni wakati wa mwisho. Kwa hiyo nyakati hizi za mwisho wako watu ambao watakuwa wanafundisha, lakini wanataka kutupoteza. Kuna roho inayofanya kazi nyuma yao ambayo hawaijui. Sasa 26 mpaka 27, nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanayowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama alivyowafundisha, kaeni ndani yake. Hawa ambao ndani yao kuna roho wa Mungu, wakisikia ule ufafanuzi uliotokana na ufunuo wa Roho, wanaweza kufahamu vizuri sasa hii ndiyo kweli, na yale maswala yaliyokuwapo yakaondoka. Wakajua sasa hatuongozwi tu kwa tohara ya mikono inayofanyika kwa namna ile ya desturi ya Musa, lakini tohara sasa ni tohara ya moyo na mambo kama hayo. Na sasa ufunuo wa Roho ni karama. Karama kimsingi ni chochote kile ambacho mtu anakipokea kutoka kwa Mungu na akawa yeye anacho na wengine hawana. Hiyo ni karama. Sasa miongoni mwa karama ambazo zinatajwa katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12 ambayo ni sura ya karama, kuna kitu kinachotajwa hapa juu ya ufunuo wa Roho. Ufunuo wa Roho. Wako walimu sasa ambao kama ilivyokuwa kwa Paulo mtume wanapokea ufunuo wa Roho katika maneno ya Mungu. Na sasa kama tulivyosoma katika neno la msingi, kusudi la ufunuo huu wa Roho ni kufaidiana. Kila mmoja aliyepewa ufunuo wa Roho, kama tulivyosoma katika Wakorintho wa kwanza 12:7, ni kwa ajili ya kufaidiana. Kufaidiana sasa maana yake nini? Kufaidiana kuna kuzungumzwa hapo ni ili wewe uliyepewa ufunuo ule wa Roho utumie kuyashiriki yale mafundisho pamoja na wengine ambao hawajapata ufunuo huo. Paulo mtume anasema Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 9, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa 23. Wakorintho wa kwanza 9:23. Nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili, tuseme wote, ili kuishiriki pamoja na wengine. Tena ili kuishiriki pamoja na wengine. Ndio, huko ndiko kufaidiana. Kile ulichokipokea wewe kwa ufunuo wa Roho, Mungu anatarajia ukishiriki pamoja na wengine ambao hawana ufunuo huo. Wengine akina nani? Sasa ndiyo maana tuko hapa leo. Katika kanisa hili tumepata neema kubwa sana kwamba kuna mambo mengi ambayo tumejifunza kwa ufunuo wa Roho, na kuna mambo mengi ambayo kwa ufunuo wa Roho tumepata ufafanuzi na kuelewa vizuri. Kwa mfano, bado katika Agano Jipya tunatakiwa kulipa zaka. Kwa ufunuo wa Roho tumeyafahamu mengi yanayofanana hayo. Tumefahamu kwa ufunuo wa Roho kwamba pamoja na kwamba tuko katika kipindi cha neema, hicho sio kibali au ruhusa ya kufanya tunachotaka kufanya na kufanya dhambi. Maandiko yanasema, je, tutende dhambi kwa sababu tuko chini ya neema? Hasha. Tumefahamu mengi kutokana na ufunuo wa Roho ambao tumepata kwa neema yake. Sasa Roho Mtakatifu aliyetupa ufunuo ule aliyetupa ufunuo wa Roho hata tukaweza kufahamu mambo kadha wa kadha na kupata ufafanuzi wake na kupata kuelewa mambo ya ndani yaliyofichika kwa wengine, ambayo mwingine akisikia kwa undani. Wako wengine katikati yetu ambao walikuwa sehemu nyingine wakawa wanafahamu tofauti, lakini walivyokuja wakasikia neno la Mungu likifundishwa kwa undani kwa ufunuo wa Roho, na kwa sababu ndani yao kuna mafuta, ndani yao kuna Roho wa Mungu, wakapata kuelewa kabisa kwamba kweli hapa nilikuwa natatizwa, lakini sasa nimefunguka, lakini sasa nimefahamu hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa. Sasa hatutakiwi baada ya kupata ufunuo wa Roho kujifurahisha wenyewe tu katika kanisa letu la Full Gospel Bible Fellowship na kuridhika kwamba sisi tumepata ufunuo wa Roho, basi tukafurahia kuwa na kitu hicho sisi wenyewe peke yetu. Hayo si mapenzi ya Mungu. Lakini yeye aliyetupa karama hiyo, yeye aliyetupa ufunuo wa Roho, anasema tumepewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana, ili tupate kuushiriki ule ufunuo pamoja na wengine. Wengine akina nani? Maana yake viungo vingine. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12 sasa. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 ambayo tumesema ni sura ya karama, utaona karama katika Wakorintho wa kwanza 12 zinahusishwa na mwili wa Kristo.
Katika Wakorintho wa kwanza 12, Wakorintho wa kwanza 12, labda twende pale. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 kuanzia mstari wa kwanza nazungumzia juu ya karama. Basi ndugu zangu, habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Inaanza kuelezea mstari wa 4 kuendelea. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa. Inataja karama mbalimbali hapa, lakini utaona karama hizi sasa katika kutajwa kwake zinahusishwa na mwili, na huo mwili sasa unatajwa kama mwili wa Kristo. Sasa angalia kwa makini mstari wa 12 halafu mstari wa 27. Wakorintho wa kwanza 12, mara tu baada ya kutaja hizo karama mpaka mstari ule wa 11. Sasa mstari wa 12 nasema, maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Sasa mstari wa 27, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Unaona, anazungumzia karama, anazungumzia ufunuo wa Roho kwa kufaidiana, halafu anazungumzia juu ya viungo tofauti tofauti katika mwili mmoja ambavyo havitendi kazi pamoja, havitendi kazi inayofanana, lakini vinashirikishana katika kujenga ule mwili mmoja. Kwa mfano, mikono itakwenda kuchuma tunda, labda itachuma tunda la papai au embe. Halafu mikono ile baada ya kuchuma lile tunda la papai au embe, mikono ile inatumika tena ile mikono kulitengeneza vizuri lile papai, kumenya maganda yake na kulikatakata vizuri. Lakini baada ya kulikata vizuri, kile chakula ambacho kimevunwa na mikono hakiwi ni faida ya mikono yenyewe peke yake, lakini baada ya kutengeneza kile chakula au lile tunda, ile mikono inatumia lile papai na kuliweka mdomoni ili liende likakifae kila kiungo katika mwili mmoja. Amen. Ili mwili mzima wa huyo mwanadamu ujengwe. Lile tunda linapoliwa halijengi ile mikono tu iliyokwenda kulichukua lile tunda kwenye mti, lakini inajenga kila kiungo. Masikio yanajengwa, macho yanajengwa, miguu inajengwa, moyo unajengwa, mapafu yanajengwa. Kila kiungo katika mwili kinajengwa kutokana na kile kilichopatikana kwa mikono. Amen. Na kwa msingi huo huo sasa, Mungu anapompa mtu kitu, ufunuo wa Roho ni kwa namna hiyo kupewa katika mikono yako, Na ile unavyopokea kwenye mikono, Mungu amekusudia sasa hicho ulichokipokea kisijenge mikono yako peke yake iliyokwenda kuvuna lile tunda na kuliandaa, iliyokwenda kulivuna lile papai kutoka kwenye mti na kuliandaa, lakini iujenge mwili mzima, iujenge mwili mzima wa Kristo. Amen. Sasa kabla ya kuendelea, Biblia inazungumzia juu ya mwili wa Kristo katika sehemu mbalimbali katika maandiko, na inamtaja Kristo kuwa ni kichwa cha mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo unatajwa kuwa ni kanisa. Na tuangalie maandiko kadhaa tuweze kuona jinsi unavyotajwa huo mwili wa Kristo kwamba ni kanisa, na Kristo au Yesu Kristo anaitwa kichwa cha mwili yani mwili wa Kristo au kichwa cha kanisa. Tena pamoja sasa katika maandiko kadhaa kuhusiana na mwili wa Kristo. Kristo kichwa cha kanisa ambalo ni mwili wake. Warumi sura ya 12 mstari wa 5. Warumi sura ya 12 mstari wa 5. Warumi 12:5. Warumi 12:5. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Waefeso 5 mstari wa 23.